Leo tarehe 1 mwezi wa 12 2023 ni siku ya ukimwi duniani. Naona wadau wengi wamejitokeza katika tamasha hili leo hapa, na kuna wengi wameshacheki afya zao na wengine bado wanaendelea kucheki afya. Kama kawaida, acha tupate maoni ya watu wawili watatu ambao wameshapata vipimo tayari, ili tuwasikilize wamelipokeaje swala hili na leo siku ya ukimwi duniani. Mjomba, nadhani umeshika kipimo hapa, inaonekana kama umetoka kupata vipimo. Mjomba, tuambie umeshapima tayari?
Mimi nimeshapima, lakini sasa hapa nina vipimo ili kuvisambaza kwa wenzangu ili na wao wapate vipimo kama kujua afya yako yani.
Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja hapa jamani, kila mimi alioniona na kipimo chake basi achukue hiki kipimo aanze kupima jamani. Sio lazima mtu mpaka tuvutane vutane. Kujua afya yako.
Wewe umeshapima tayari?
Nimeshapima tayari.
Majibu umeshapata?
Majibu nimeshapata.
Mabaya mazuri?
Nashukuru Mungu. Majibu mazuri tu.
Mazuri.
Majibu mazuri tu.
Utaamini vipi? Unaweza kutuonesha au unaweza kurudia tena?
Siwezi nikakuonesha, ni siri yangu. Hata wewe ukipima ni siri yako.
Si mazuri?
Ni mazuri tu, fresh tu.
Mdau wa kwanza wewe amesema ameshafanya check up na hali yake bado mzuri, amesema bado hajaathirika na vijoti. Hongera sana mzee.
Asante sana.
Hongera sana. Unawaambiaje watu ambao hawajapima ukimwi na
Wapime, yani wapime kutoa hofu. Unajua unapopima unakuwa hofu huna.
ndio.
Ukipima yani unakuwa hofu huna. Kwa hiyo naomba wadau wenzangu, unaona mjitahidi kupima, tujitahidi kupima. Labda Swaiba hapa alikuwa mbele yangu naona hebu tu.
Na labda unawashauri nini? Yani unatoa ushauri gani kuhusu kuepukana na janga hili la ukimwi ambalo limezagaa Tanzania mzima au Afrika mzima kiujumla na dunia? Unawaambia nini? Unawashauri vijana na watu wazima?
Mimi naona kuwashauri kwangu ni kwanza kujizuia na vitu na ngono zembe. Unaona, ukijizuia na ngono zembe, jibu wewe utanusurika na vitu vingi. Lakini kwamba wewe sijui kijoti twende, huyu nani twende, ile mbaya nayo. Kwa hiyo
Na unazungumza nini kuhusu swala hili la janga la vijoti hapa wilayani kwetu Mafia au Tanzania kiujumla? Wewe umelipokeaje?
vijoti sio kwetu tu, vijoti viko sehemu nyingi, lakini sasa Mwenyezi Mungu awarushe, awapeshulie mbali yani. Maana mtihani umekuwa shekhe.
Lakini vijana wanasema wao wana vijoti vinawasaidia kwa namna nyingi, kwa sababu wanaepuka wanafunzi wake za watu. Wao wanasema vijana wanasema vijoti kama itaipendeza serikali waendelee kuwaacha. Wewe unasemaje?
Sema sio kwamba kuepuka wanafunzi, kwa sababu vijoti mtu anafanya na kijoti, ana mke ndani na mwingine ana wake watatu, anakwenda kwenye kijoti. Kwa nini mpaka aende kwenye kijoti? Isipokuwa ni mitihani tu kwamba achane nayo vitu kama vile, basi moyo wake aweze kuuzuia.
Acha niendelee na mdau wa pili hapa ambao nadhani ameshapata checking na anaonekana anatabasamu, inaonekana majibu yake sio mazuri. Wanamuita tu bebe. Brother vipi?
Ichugu Bay inaitwa hapa.
Brother vipi?
Safi, habari.
Poa, jina jitambulishe na
Mimi naitwa Juma Mlelwa.
Mlelwa boy.
Yeah.
Unazungumziaje suala la maambukizi ya ukimwi?
Maambukizi maana tulipotokea na tulipofikia sasa hivi tuko tofauti, kwa maana hatujarudi ili tumepiga hatua kwenda mbele zaidi.
Tumeenda mbele, maana mwaka jana inasemekana ilikuwa asilimia 1.7, mwaka huu asilimia 1.9, na maana imeongezeka asilimia 2. Wewe unajikinga vipi ili usiwe mmoja wao?
Mimi binafsi yangu kujikinga kuhusu maambukizi ya ukimwi
Ndio.
huwa najikinga, ila kuhusu masuala ya maambukizi binafsi yangu mimi siwezi kujua kutokana na mipango ya Mwenyezi Mungu. Mimi nitaendelea kujikinga kwa haya yaliyopo.
Yaani kwamba wewe unajikinga vipi, kwamba unatumia kondomu au unaacha kabisa ngono zembe?
Kuacha itakuwa ni ngumu kutokana na mimi si mwanaume.
Lakini si una mke?
Mke ni naye ndio, uwezo wangu ni mdogo kutokana na kuoa wake watatu, kile na mke mmoja tu.
Lakini mke mmoja hakutosha.
Kwa binafsi yangu kutokana na mke mmoja sometimes anakuwa mistake inatokea ndani na mimi muda huo ninakuwa tayari hali zangu ni ngumu. Kwa hiyo sina jinsi kutokana na hivi vyote viwepo vinatusaidia kwa unafuu mkubwa.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba vijoti viendelee kuwepo hapa?
Sana.
Huoni kama vina asili au wao wanachangia kuongeza maambukizi wilayani kwetu?
Sasa isingekuwa imewekwa salama, sababu hizo salama ziliwekwa kwa ajili ya kujikinga.
Ndio.
Sababu kama ameweka salama kwa ajili ya kujikinga, wewe kama kutumia salama ukiingia na kupiga kavu kavu basi itakuwa tayari hujataka kujinusuru.
Kwa hiyo wewe unachotuambia kwamba waendelee kuwepo ila watumiaji vijoti wanatumia kinga, si ndio?
Sasa wao wanatumia kinga wao na kikubwa ndio kutokana au vijana wenyewe wako madhubuti kwa kuangalia afya zao.
Ndio.
Kutokana uwezo wao kwenda kutumia bila kutumia kinga.
Wewe mmoja wapo ambao unatumia vijoti.
Sisemi mbele ya hadhara kusema natumia kijoti, ila anasema vipi? Sisi wanatufaa. Kutokana sisi bwana wanatukizi maja zetu ndogo ndogo tulizonazo.
Niende kwa mdau mwingine hapa niendelee kuuliza maswali. Brother, mwaka jana katika maambukizi ya ukimwi tulikuwa na asilimia 1.7.
Mwaka huu tuna 1.9%, ina maana tumepanda kwa 2% kwenye wilaya yetu ya Mafia. Wewe unazungumzaje swala hili?
Kwanza mimi nenda kwa huyo hapo.
Karibu.
Asante asante. Mimi hapo sina cha kuzungumza, ila mimi nachosii na shauri vijana wenzangu tujikinge sana, tuwe makini sana na maambukizi ya ukimwi.
Kwa hiyo tujikinge kivipi? Njia gani ambayo tutumie kuepuka?
Unapokutana na mtu kama huyu umjui, labda mwanamke umjui, anatakiwa tumie nani condom, kinga. Ina maana inakusaidia.
Au ikiwezekana kuacha kabisa ngono.
Kuacha sio kweli. Mimi ni mwanaume, siwezi nikaacha.
Ina maana kwa mwanaume huwezi kuacha ngono kabisa.
Ngono unaweza kupunguza, sio kuacha, na hata kupunguza natumia nani kinga.
Si unaweza tu ukatafuta mwanamke mmoja au mke ukaoa na ukaacha kabisa na mambo ya vijoti. Huwezi.
Inawezekana.
Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakwambia. Kwa hiyo wewe una mke au?
Mimi sina mke.
Kwa hiyo wewe unatumia vijoti.
Mimi vijoti situmii.
Ila unafanya fanyaje? Na wewe mwanaume umesema huwezi kukaa bila ngono. Unachukua wanafunzi?
Wanafunzi mimi sichukui.
Kwa hiyo ufanyi ngono au unafanya na watu gani? Kwa sababu kuna wanafunzi, wake za watu na vijoti. Wewe unatumia wewe pia?
Wanawake wapo mitaani ambao sio mke wa mtu, sio mwanafunzi.
Wewe utajuaje kama sio mke wa mtu au sio mwanafunzi?
Namjua.
Unajua juaje?
Mjomba mimi namjua.
Tuachane nayo. Ushapata, umeelewa ni siku ya ukimwi duniani tarehe 1 mwezi wa 12 2023. Umeshapata vipimo?
Vipimo nimeshapata.
Vipi majibu?
Majibu yako fresh kabisa.
Yako fresh. Kwa hiyo unaendelea kujikinga.
Naendelea kujikinga.
Umepata nini mipira? Mipira imegewa mingi sana hapo, umepata?
Nataka nikuoneshe?
Haina haja, haina.
Sawa sawa sawa, nishapata.
Kamilika, tuache acha tumsikilize mtu wa tatu hapa atuambie na yeye maono yake. Kulambaza vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh fresh, kwema?
Shosho, kwa jina naitwa Maulidi Salehe Kunasa, naishi kijiji cha ya wa Kulambaza hapa. Niko kijiwe hichi hapa. Nasisitiza vijana wenzangu kuhusu ya majanga ya ukimwi. Ukimwi jamani unaua, sio siri. Ukimwi unaua, lakini sasa tujitahadhari na sisi ili janga kwamba tulipunguze japo kwa asilimia kidogo, yani asilimia hii mwakani ina maana tupunguze zaidi. Tupunguze kabisa.
Umepata vipimo?
Vipimo nimepata ya.
Naona una furaha, naona vipimo havikuwa na majibu mabaya.
Yaani ni safi burudani yani.
Na umechukua mipira labda?
Kabisa.
Hongera sana. Hongera sana. Kama ilivyo ada tarehe 1 mwezi wa 12 2023, leo ni siku ya ukimwi duniani. Na mimi tuache nishauri kwa vijana wenzangu ambao hawawezi kutumia mipira. Kama huwezi kutumia mipira, janga la ukimwi unaendelea kulikaribisha kwa asilimia nyingi sana. Ukiwezekana acha ngono zembe au kuwa makini sana katika mipira, maana dunia sasa hivi imechafukwa sana. Usimwamini usiyemjua, hata unayemjua pia usimwamini. Tumia kondomu, epuka ngono zembe kabisa. Kuna mdau mwingine kwa naona anaonekana kama ameshiriki leo katika zoezi letu hili, acha twende tukamsikilize maoni yake. Mjomba, naona unauza mafenesi.
Mimi niko kwenye mafenesi.
Mafenesi. Yanapatikana wapi sasa?
Hapa anapatikana huko bara, sehemu moja inaitwa Rufiji.
Rufiji. Kule wanalima sana mafenesi.
Ndo mazao ya mafenesi, mananasi, ndizi, yani kwa jumla mazao yote ya matunda.
Mipunga, Tuachane nayo. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 12 2023. Leo tulikuwa na tamasha moja hapa muhimu sana, tamasha la ni siku ya ukimwi duniani leo, nadhani sijui siku ya ukimwi ni kitu kama hiko. Kuna mambo mengi yameongelewa hapa, nyika hapa kuna mipira imegaiwa hapa. Vipi, ulishiriki?
Nilishiriki katika zoezi hilo na vitu vingine, bahati nzuri mimi mwenyewe nimechukua.
Kwa namna gani?
Kama sikosei labda nioneshe hivi hapa. Wakwenda kujipima huko nyumbani.
Kwa hiyo hujajipima bado?
Wastani nimeshiriki rasmi. Muda ndio unanipiga chenga kufuatana na kutafuta riski. Kama unavyojua nipo kwenye biashara.
Ndio.
Kuna muda kutoka hapa kwenda huko kupima na kurudi hapa, naona kidogo wateja watanitoka. Kwa hiyo kwanza, kwa vile kuna vitu vya kujipima nyumbani, bora nichukue tu nikajiendeleze huko huko nyumbani.
Sawa sawa. Sasa hivi Mafia kisiwani kwetu kunakuwa na janga kubwa sana la hawa wadada ambao wanauza mili yao ambao maarufu kama vijoti. Wewe unalizungumziaje swala hili?
Hilo ndo nikilitaka sana niliongelee.
Karibu sana.
Njaa. Hilo jambo la kwanza.
Kwa hiyo ukiwa na njaa lazima ujiuze.
Si lazima ujiuze. Lakini kufuatana na hali ya kimaisha ilivyobana ndani ya nchi, kwa kweli mtu inabidi mwingine akajiuza, asipojitegemea kujiuza.
Lakini
Lakini akiangalia ana majukumu, anataka naye kujifariji, anataka naye kuishi kama watu wengine. Lakini leo akienda kuna mikopo, kuna kausha damu. Kausha damu hiyo ukikopa ndo unafilisika. Ukikopa ndo unafilisika, hiyo kausha damu.
Lakini wenyewe wanasema mikopo tunataka tuwasaidie watu, kumbe ndo wanakufilisi kabisa.
Wanakufilisi kwa njia gani?
Ni kwa na riba, riba haramu, hilo nalijua. Kwa nini kwa riba? Wanataka kumsaidia mtu mpaka mwambie utanilipa. Sawa na kusema na hao wanaojiuza. Leo naomba lift kwenye bodaboda, lakini anajua kabisa hii lift si ya bure. Huyu kashatia mafuta, hawezi akanisaidia bure. Leo unakuta gari ya serikali, unaomba piga mkono, unatizama wewe nani? Mwanamke atachukuliwa kama hivyo msichana, anajua ataenda kulipa nini?
Ngono.
Ngono. Hili tunalielewa. Swala la ngono maserikalini ndio la kwanza kabisa.
Serikalini tuachane napo.
Tuwachane napo eh?
Serikalini huko tuachane napo serikalini huko.
Sema ukweli inshallah nashukuru.
Hamna huko leo hatupo kwa ajili ya kunini.
Inshallah nashukuru. La pili, sasa hivi mafia nasema imeongezeka kufuatana na ukimwi. Je, mabaa mafia yameongezeka mengapi? Baa inaruhusiwa ya nini? Tumeshajua ulevi ni haramu. Hivi kwa nini hatusemi vitu kama vile vya haramu tuviache? Nasema tuache ukimwi tu, baa iendelee. Hivi mtu akishalewa, nani anaelewa akawa yuko timamu? Anaelewa nani? Ni mwanamke. Mwanamke akishalewa ina sijui niongee ukweli.
Lakini sio wote wanaoenda baa kulewa ni wapo na wanawake.
Wote wanaenda baa walevi na wana wanawake zao. Hakuna mtu anaenda baa kulewa akawa hana mwanamke hata mmoja. Wote wanaenda baa na wanawake zao. Na kikubwa kama nilivyokuambia, mwanamke alikuja baa anataka kulewa, hela hana, anajua nitaenda kulipa ngono. Mwanamume anaenda baa anaenda kulewa, hela anayo, anajua nitapata demu. Hili tunalielewa. Kwa nini sipigwe vita mabaa kwanza? Mpaka unapigwa vita ukimwi, wakati tunaliko 95% ukimwi unatokea baa. Mtaani hawa watoto kweli wanapata, lakini hawa wanaopima, tuangalie tathmini ya watoto na watu wazima, tuangalie tathmini ya watu walevi wale na wasiokuwa walevi, wengi wanapata virusi, lakini kubwa zaidi kinachopatikana ni virusi, kwanza pombe, na hii ndio inasababisha kila siku mafia kuongezeka. Kwa sababu nini? Mabaa yanaongezeka, mafia ya pombe.
Bwana, asante kwa ushauri wako. Asante kwa ushauri wako na tumekusikia. Nadhani tutafanyia kazi. Nadhani halmashauri na itasikia kilio chako na serikali pia nadhani itaifanyia kazi. Lakini
Wito wangu, jambo la kwanza, ielewe serikali hii habari ya vibali, hii habari ya kutoa vibali vya kuhamasisha, sijui kutoa nini vibali vya mabaa hivi ili tupate sijui kuingiza kipato. Kipato kingine ndo kama hivi kinatuteketeza. Mungu kashakataa. Hivi tunashangaa nini kitu alichokataa Mungu sisi tukakihamasisha? Madhara yake nini? Si moto. Moto si ndio utaweza kuchomwa? Tunashangaa nini? Wakati tunahamasisha mabaya wepo na moto upo, na ndo Mungu anaanza kutuchoma hapa hapa duniani.
Sawa, tukiacha na mapungufu ya serikali kuwapa kibali watu kuuza baa. Wewe unashauri vipi vijana kuepukana na majanga ya ukimwi? Unashauri vipi?
Kwa shauri vijana kwa kweli, jitahidi tu kufanya kazi, ajijue na afya njema, nitakapoumwa afya itakwisha, itakuwa afanyi kazi kuingiza kipato. Kwa hiyo nawashauri tu kuoa, waoe.
Bwana, asante kwa ushauri wako, asante kwa ushauri wako. Na mimi pia na shauri via vijana wenzetu ambao hawawezi kujizuia na ngono zembe, watafute mke mmoja waoe ili maisha yaende. Nadhani tuko nje ya muda, acha tufunge kipindi chetu kwa leo. Mimi naitwa Kagile May First, Kagile Mnyama. Ukinitaka utanipata hapa, tuko na